Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea hii leo kwenye uwanja wa KMC Complex. Simba Sports Club watakuwa wageni wa KMC Football Club. Kitu gani tutarajie kukiona baada ya kuwa officially wameondolewa kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika, na akili, mwili na jitihada zote wanazirejesha kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara? Tutaenda kuiona Simba Sports Club hii ambayo inakuja kwa convince mashabiki zake kwamba kilichotokea kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika ilikuwa ni bahati mbaya. Mimi ni Usama Hamisi Usama, niko na Leopard John. Tunaenda kuangalia kiufundi ni namna gani ambavyo Simba wanaweza wakauchukua mchezo au KMC nao wanaweza wakauchukua mchezo. Football it's all about 90 minutes. Simba Sports Club baada ya kuwa wamefagiliwa kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika, wanarejea official kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, na leo ni mchezo wa kwanza toka rasmi kuondolewa kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Yeah, of course.
Tutarajie mchezo wa aina gani kwanza kwa Simba Sports Club wakiwa wageni wa KMC?
Yeah, of course ni mechi ambayo itareflect ugumu wa ligi kuu ya NBC Premier League kwa sababu tumeshuhudia timu za daraja la kati kwenye ligi kuu ya NBC Premier League zinapokwenda kucheza na hizi timu ambazo ni A-list, wamekuwa wanaonyesha jitihada za kuthibitisha kwamba wao ni timu za aina gani, lakini pia kwa mchezaji mmoja mmoja zimekuwa ni mechi ambazo wao wanaamini ni sehemu ya kujiuza, kwa maana watakapoonesha kitu fulani basi itakuwa ni sehemu pia ya kujitangaza kwa engo moja ama nyingine. Lakini by the way, unakuja kuangalia KMC kwenye msimamo wa ligi wanashika nafasi ya mwisho wakiwa na pointi 8, hawana mwendelezo mzuri. Wakati msimu unaanza walikuwa chini ya mwalimu Maximo Mbrazili yule. Safari hii mwalimu ni Mohamed Bares, kocha mkuu wa zamani wa Mashujaa FC ya mkoani Kigoma, lakini bado wamekuwa wanasuasua nyingi sana, wamekuwa bado hawajakaa kwenye level, lakini ni miongoni mwa timu ambazo ukiangalia aina ya wachezaji ambao wanapatikana pale wanaweza kusema kwa nini wapo katika mkiani mwa msimamo. Unaangalia katika eneo la goalkeeping, wana mtu kama vile Fabian Mutombola, golikipa raia wa Burundi ambaye ameshawahi pia kuwa golikipa wa national team ya Burundi, lakini bado ana mtu kama vile Baraka Gamba Majogoro. Unaona kabla ya kujiunga na KMC ameshapita pia ligi kuu ya nchini Afrika Kusini, lakini pia wana mtu kama vile George Makanga. Ni aina ya wachezaji ambao kwenye engo ya uzoefu wanaweza wakawa wanakuofa kwa sehemu moja ama nyingine, lakini bado wamekuwa wana hizo hasa na ni miongoni mwa klabu ambazo kwenye huu msimu tumeshazikatia tamaa, kwa maana pengine tusiwaone ligi kuu katika msimu unaofuata, though bado kuna duru ya pili ya ligi kuu ya NBC Premier League. Kwa upande wa klabu ya Simba, wao nafasi ya saba wakiwa na pointi zao 16. Unaangalia mchezo wa mwisho walipata matokeo mazuri mbele ya Mashujaa Football Club, walishinda bao 2-0. Mabao ya Anicet Oura yaliifanya Simba kuweza kuingia, I mean Libasegwe, yeah, of course, na Suleiman Mwalimu yaliipa Simba uongozi na kuweza kuibuka na matokeo mazuri, lakini bado kwenye historia ama kwenye takwimu Simba amekuwa hana wastani mzuri, kwa sababu kabla ya mechi ya Mashujaa alikuwa na mechi na Mtibwa Sugar ambayo alitoka sare bao 1-1.
Libasege na Suleiman Mwalimu.
Lakini by the way Simba anaingia kwenye huu mchezo akiwa ana winning mentality ambayo ipo nayo kwa wachezaji, kwa maana wanaamini kwamba wanakwenda kuwin. Compare kwenye head to head, bado Simba amekuwa ana hiyo advantage kwa sehemu moja ama nyingine. Leo tutakwenda kushuhudia mwalimu Steven Barker pengine atajaribu kuangalia mifumo yake mingine, kwa maana Simba safari hii wamebakia tu kutia nguvu kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, kwa maana kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika though wana mchezo dhidi ya Stade Malien kwenye weekend hii, lakini bado watakuwa akili zao zipo kwenye NBC Premier League, kwa sababu ukiangalia wana misimu minne hawajatoa bingwa wa ligi kuu, wana misimu minne hawajatoa ubingwa wa shirikisho la TFF, wana misimu minne pasipo kufanya kupata mafanikio kwenye ligi kuu za ndani. Kwa hiyo lazima wachange gear na kuelekea mawazo yao yote kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Lakini by the way ni mchezo ambao Simba anapewa asilimia 90 ya 10, kwa sababu kwenye ligi ya ushindani mchezaji mmoja mmoja unaangalia aina ya maingizo mapya ambayo Simba wameyafanya yana motivate Simba kuwa na advantage kubwa kuelekea kwenye huu mchezo.
Okay, ukitazama the way ambavyo Simba walicheza kipindi cha kwanza kwenye mchezo dhidi ya Esperance de Tunis kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ukimtazama Alassane Kante ni mchezaji ambaye alikuwa anapiga zile penetration pass au kila pass ambazo zilikuwa zina initiate mashambulizi. Leo wanaenda kumkosa, wanamkosa Soa, Wanamkosa Kibu Dennis.
So.
Wanabakia na Baraka Mwangosi, wanabakia na Suleiman Mwalimu. Mechi ya Simba na KMC haijawahi kuwa mechi nyepesi hata siku moja. Tutegemee timu ya aina gani baada ya wachezaji hawa watatu kukosekana kwenye kikosi cha Simba? Soa, Kante ambao ni regular starter, pia ameongezeka Kibu Dennis. Tuitegemee Simba ya aina gani ambayo inaenda kukosa wachezaji watatu muhimu kwenye kikosi cha kwanza?
Yeah, of course unapomzungumzia Johnson Soa ni miongoni mwa washambuliaji bora kwenye ligi kuu ya NBC Premier League ambaye kwenye engo ya nidhamu ndiyo mpaka hivi sasa imemgharimu kwa sababu amefungiwa mechi 5 kwenye mchezo dhidi ya I think ilikuwa ni Azam FC ambao Simba alipoteza bao 2-0. Mchezo huo ndio ulimkosti yeye na Maodo Kante. Unakuja kuangalia pia kwenye eneo la midfield, Maodo Kante amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao uwepo wake kiwanjani umekuwa inaupa uhai Simba kwa 100% kwa sababu yeye ndiye amekuwa mchezaji ambaye anafanya kazi kubwa ya kutuliza mawimbi ya klabu yasiweze kuzama jahazi lao. Lakini by the way, wana mtu kama vile Yusuf Kagoma kwenye hilo eneo, wana mtu kama vile Nabi Kamara kwenye hilo eneo, wana mtu kama vile Vedatus Masinde ambaye ni mlinzi wa kati ambaye pia anaweza kucheza katika hilo eneo, lakini bado wana mtu kama vile Semfuko Chat, bwana mdogo huyu ambaye anaweza akamudu katika hilo eneo kuweza kulikava. Lakini bado pia unakuja kuangalia wanamisi huduma ya Kibu Dennis Prosper ambaye tayari amekwisha tambulishwa katika timu ya Al Nassr, lakini bado kuna maingizo mapya kwenye kikosi. Anicet Oura akatokea kushoto, bado wana mtu kama vile Elia Mpanzu Kibisawala, and then wana mtu kama vile Libasse Gueye ambaye yeye tayari amekwisha jihakikishia namba katika upande wa kulia wa klabu ya Simba. By the way, Simba kwenye huu mchezo binafsi yangu kwa aina ya wachezaji ambao wako wanatosha kuweza kuimudu hii mechi. Pengine KMC waingie kwenye huu mchezo wakiwa wanasema tunakwenda kufa na Simba, ndio hapo tutategemea kuweza kuona surprise kwa mchezo huu. Lakini by the way, Simba anapewa advantage. Binafsi yangu Simba nampa 9 ya 10 kwenye huu mchezo kuweza kupata matokeo.
Kuna baadhi ya watu wanasema the way ambavyo backline ya Simba inavyocheza, it's just like primary schools boys wanavyozuia, kwamba hawako organized. Wani, ni timu ambayo imesambaratika nyuma na inaruhusu sana mashambulizi. Leo tutegemee tena kuona staili hiyo hiyo ya uchezaji au kwa sababu intensity ya mchezo dhidi ya KMC inaweza kuwa ya kawaida na tunaweza tukaiona kama Simba ina nafuu kwenye safu ya ulinzi.
Kwa KMC wao mshambuliaji wao kiongozi ni Eliuta Mpepo, miongoni mwa washambuliaji ambao wameshafanya makubwa kwenye ligi kuu ya NBC, lakini pia wana historia na rekodi ule uzoefu kwenye hii ligi. Eliuta Mpepo ni miongoni mwa washambuliaji ambao ni hatari kwenye kikosi cha KMC, wamekuwa wana wastani mzuri, though timu yake imekuwa inamwangusha kwa ujumla. Lakini by the way uhatari wake unaweza ukawa unaonekana pale ambako timu yake ikiwa ina mpira, lakini by the way kimsingi bado Simba wamekuwa hawana safu bora ya ulinzi, kwa maana hakuna maelewano kati ya pacha ya sasa hivi ambayo imekuwa inacheza, kwa maana pacha ya Rushine De Reuck pamoja na Toure ambaye ameingia kwenye kikosi. Lakini by the way hali ya Nangu bado hatujafahamu, kwa sababu mechi ya mwisho alipata majeraha dhidi ya Esperance katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini bado tunaona Simba anakosa huduma ya Hamza ambaye tangia msimu unaanza tumemisi. I mean Simba ndo amemisi kwenye hilo eneo. Lakini kwa hiyo leo tunakwenda kutegemea kuona pacha ile ile ikiwa inaendelea, kwa maana Rushine De Reuck pamoja na Ismaila Toure kwenye hilo eneo. Binafsi yangu bado ule uzito ambao yuko nao Toure itakwenda kuigharimu Simba, kwa maana KMC ni timu ambayo ina vijana wadogo wengi kwenye eneo la kushambulia na wamekuwa wana mashambulizi ya kasi hasa katika maeneo ya pembeni, kwa maana kuanzia kwenye maeneo yao ya wing backs mpaka kwenye eneo lao la kushambulia la mawinga ya pembeni. Kwa hiyo tunakwenda kutegemea mchezo ambao mimi naamini KMC atakuwa nyuma muda wote and then akiwa anategemea counter attacks kama msingi wake.
Tutegemee nini kutoka kwa Ino Loemba?
Yeah, of course mechi yake ya kwanza ya NBC kama akipata nafasi lazima show something, kwa sababu inakwenda kuwa mechi yake ya kwanza ambayo Simba anakwenda kuicheza akiwa kama title contender, so lazima tutaona ubora wake ukiwa umeongezeka mara mbili, hasa katika engo ya kujiamini, kwa sababu tunaangalia pasi ambazo alikuwa anazipiga mechi dhidi ya Esperance ni kama vile zilikuwa bado ana masaka masaka mguuni, lakini kwenye mchezo kama huu ambapo pichi inaruhusu hasa katika uwanja wa KMC Complex, unakuja kuangalia, tunategemea kumuona Eno Noemba mara 10 ya yule ambaye tulimshuhudia katika uwanja wa Stade de Novembro huko nchini Angola.
Basi hii ndio ilikuwa mjadala wa wekundu wa Msimbazi Simba, tukizungumzia mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara itakayofanyika kwenye uwanja wa KMC Complex saa 1 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi ni Lusamwa Hamisi Lusamwa, nilikuwa na Leopard John, kamera operator Yusuf Ramadhani Mpuma. Tukutane tena siku nyingine.